Kwa majina naitwa Sheikh Ibrahim Muhammad Gabale. Mtu ambaye jana amepigwa ni mimi mmoja wao.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile mtu jana amepigwa mmoja wao ni mimi.
Haina sauti.
Mpaka sasa niko na uchungu hapa na iko na alama na nikazimia huko.
Tukirekodi tupate haina sauti.
Na wale wamenipiga si adui,
Toa, toa turekodi na nini ya sauti ya nini.
ni wandugu zangu tu wamenipiga.
Ah, wewe una
Lengo wamenipigia, watu wanapitana akili. Pengine hao wako kwa mrengo mwingine, na sisi jamii wa kundi zingine tuko kwa mrengo mwingine. Interest ya jamii inatuleta pamoja. Interest ya jamii inatuleta pamoja. Hiyo mchango ya wamama jana waliitia ikakuwa ni cover. Mimi nimeandikiwa shilingi 20,000 nikakubali. Lakini pamoja na hivyo alikuwa agenda sio hiyo. Hiyo ilikuwa ni cover, watu wamepata pesa na wanaume wengine waweze kufanya nini, watatize, waongee ubaya ya serikali. Sasa kwa hivyo kwanza tunataka kusema hapo, bado mlipata hiyo kwa ufupi, pesa wanaume ndio wameleta kugonganisha watu jamii. Na hawa walisema ni Waborana. Hawa walisema ni Waborana na wataungana na Waborana. Wakasema tunarudishia heshima Waborana. Waborana ni wandugu zetu. Waborana ni wandugu zetu. Kwa line ya Kayole ni Waborana tupu ndio wanajaa. Hawa ndio majority. Hakuna mtu amekataa Borana. Borana ni wandugu zetu, tunaoana na tunaishi pamoja. Tuko na heshima na hawa. Lakini hawa watu jamii yetu ambaye jana walikuwa namna wako na interest yao, hiyo ilikuwa ni undercover. Na hawa ni watu watano, nitataja jina. Nitataja jina. Wale jana walibakisha nani? Ya kwanza ni Mahmud Dera ambaye anajiita chairman. Yes, sio chairman. Hatutambui tena. Alifikiria wakati ya impeachment Kayole ataanguka, akakimbia akasema kijana yake achukuliwe kama chief officer. Ni interest ama sio interest? Ni interest yake. Wakati anaitwa mkutano yote anapewa pesa. Ni interest ama sio interest? Ni mtu ajili ya hii, ajili ya chakula ndio ameingia huko, si kitu kingine. Chief officer yetu ambaye yuko hapa, kuja kuja chief officer. Kuja tu, kuja tuonekane. Yaani gade, sasa tuko kama jamii, tuko kama jamii. Huyu ni ya Mahmud, kijana ya Mahmud. Na akakosea hata heshima. Akasema huyu sasa si Garre. Sasa tunamwambia Mahmud, ile jana anatuambia yeye ni Borana, aseme kilan gani ya Borana ameingia. Na aende achinje dume ya ng'ombe na alafu aite wa Borana aingie katika kabila ya Borana. Hivyo ndio mila. Kama si hivyo, interest yako pale itakupeleka, peleka. Ya pili, kuna mzee wetu anaitwa Ibrahim Kola. Hiyo ni munafiki ya siasa. Alinimwambia na mdomo yake yeye ni munafiki ya siasa. Sijasema ya imani. Sijasema munafiki ya imani, lakini yeye mwenyewe tulikuwa niko na shuhuda, niko na sheikh mwingine tuko pamoja, ni graduate kutoka Madina, akasema yeye ni munafiki ya siasa. Anacheza hivi na anacheza hivi. Munafiki yake apeleke kwingine, sio ndani ya gari. Jana tulipigwa ndani ya nyumba yake. Wakati tumepigwa sisi hatujaenda kushtaki, tulisema ndugu yetu ndio walijikosea heshima. Hatuenda kuwashtaki. Tulisema ni ndugu yangu ndio amenikosea, amekosa akili, sitakosa akili kama yeye, nikawachana. Na mpaka sasa hivi mkono sitaweza kuinua. Lakini hawa walifikia sisi tumewashtaki, wakakimbia wakaandika statement ndio kwa attack hiyo yetu. Ukumbavu yao kitu ya kwanza ni hiyo. Sisi tunaangalia mbali na hao wanaangalia chini ya mguu. Ya tatu, ndugu yetu anaitwa Chief Mahad. Chief Mahad anajulikana. Sasa hii sio chief, he is a retired. He is a retired chief, former chief. Sasa hii sio chief, watu wanafikiria kama ni chief. Na walileta hiyo maneno yote kama interest ya nini? Kama interest ya haya, kama interest ya Abdurrahman. Sio interest ya Abdurrahman. Sisi ndio tuko tayari kwa interest ya Abdurrahman. Jamii ya Sakuye wanasema kujeni tukae pamoja. Mahmud Dera ndio alikataa kwa ajili ya interest yake.
Na mpaka sasa tuko tayari na hiyo jukumu tunaendea, na tutaita magari yote ajili ya interest ya Abdurrahman, tutachukulia na jamii wako tayari wanatuongojea. Sasa kwa hivyo hiyo interest ya cover ya kutumia Abdurrahman kama political cover, tunaambia hiyo mkome, hiyo ni rongo yenu.
Ni mwongo hiyo.
Hatutakubali. Tutakubali. Hatutakubali. Hatutakubali hiyo rongo. Hawatatumia haki ya Abdurrahman kama nini? Abdurrahman ni shemeji yangu. Ile msichana yeye ako naye, bibi yake mdogo ni msichana ndugu yangu ambaye amezaa. Si hao wako karibu kuliko Abdurrahman. Mtu ya nne ni mzee mmoja anaitwa Usman Dawood. Hiyo mtu ni geugeu. Na hiyo mtu tena, wacha niwaeleze, hiyo mtu yeye ni didim tu. Hata last election hajajenga Kayole. Last election hajajenga Kayole. Yeye alikuwa katika Yadi Nedida. Alikuwa ni gani? Yadi Nedida. Last election hajapigia Kayole. Interest yake ameingilia hapo, si Abdurrahman. Kuna pesa yake wakati ya Governor Kuti na wakati alikuwa finance minister, alikuwa ni ndugu yake, ndugu yetu na Abdinasir. Kwani Abdinasir hajampea? Anajua hiyo kitu iko na kasoro, iko na doido ndani. Sasa leo anataka, leo hiyo ndio sasa anasumbulia Kayole. Ndio ikapeleka msituni. Kwa hivyo hao watu ni shida imewapelekea.
Naitwa Abdi Hassan Mohamed Mahmud, natoka kwa jamii ya Garre, kwa jina najulikana kama Abdo na wengine. Sisi tukiwa tunakaa hapa, legends wa Isiolo wako hapa. Legend yetu ya kwanza ni Kansala Ibrahim Mamo. Legend wetu wa pili ni Kansala Yarrow Ibrahim Hassan Aburo. Yarrow Hassan. Tukiwa hivyo viongozi kama chief officers wetu pia wako na sisi hapa. Kwa hivyo kila kitu kiko na tarehe yake. Wakati wa Kansala Ibrahim kulikuwa na records zimewekwa. Wakati wa Kansala Yarrow kuna records zimewekwa. Kuja wakati wetu wa maelders, chairman yetu ya kwanza alikuwa Mungu amrehemu Haji Ali Abdullahi Mahad, ako na rekodi yake. Akifuatiliwa na Haji Abdi Viazi, kwa wengi wanamjua, ako na rekodi yake. Ikaja wakati ya Mungu amrehemu Abdi Mzungu, kukawa na rekodi yake. Rekodi ya chairman wetu wa saini nini? Tuelezwe na jamii. Sababu mtu akiwa anaweza shika jamii pamoja ndio hata atajisaidia. Ukishindwa na jamii, waachana hata na yako uwezi. Jana watu wameitwa kwa jina la kusaidia wasichana na wamama wetu. Tuliingia hapo tukijua sisi tunaenda kusaidia wamama wetu. Tumefika pale tumelazimishwa tusaidie wasichana wa jamii yetu, na tukaamua wale walisemekana saa hiyo si gari wako hapa, na walijiandikisha na wakalipa hiyo pesa ya gari. Kama hawa sio gari, bona waliingia kwa hiyo record? Bona waliandikwa kwa majina yao kwa kitabu?
Kwa majina naitwa Bashir Mahmud. Mimi ni kijana mzee ambaye ni chairman ya gari. Sisi tumekuja hapa leo kukashifu maneno ya jana ambaye waliongea wazee.
Makofi kwake.
Isitoshe, saa hizi si wakati ya kampeni ama nini. Sisi tuko na imani na gavana yetu. Gavana yetu tunataka kumpea nafasi mpaka 2027 apige kazi, na tutampatia 2027 pia. Two term is real. Saa hizi ile kitu wananchi wanataka ni service delivery.
Si maneno mingi, tupatie gavana nafasi. Gavana so far anafanya kazi vizuri, tunataka kumpatia time gavana aendelee na kazi hiyo hiyo nzuri anafanya. Kwa hivyo sisi kama youth ya Garre ambaye tuko wengi sana hapa leo, sisi tuna support gavana yetu 100%.
Kwa majina naitwa Rahma Abdullahi. Mimi kama msichana ama mimi kama vijana nashangaa kwa sababu palipo na wazee hapaharibiki jambo. Lakini jana kenye imetokea sisi tunashangaa kwa sababu kuna wazee na hawa wazee wamepigwa si kabila ingine. Yaani differences yenyu na interest yenyu nyinyi ndio mnajua ni nini mmekosania na governor. Sisi msituletee kwa jamii. Sisi ni jamii kubwa, Garre ni jamii moja kubwa. Huyu mzee anajiita chairman, last time alisema Garre si wa Somali, ametutoa kwa Wasomali. Saizi tena anasema sisi Garre kutoka jana ati tuko kwa Waborana. Sisi hatuyuko kwa Waborana. Sisi ni jamii kubwa, sisi tuko mahali moja, sisi tuko na mwelekeo, sisi tuko na stand, na sisi tunasema Kayole two term. Sisi tunampenda, sisi tunapenda gavana yetu kwa sababu tangu devolution ametupatia chief officers ambaye ni ule wa mbeleni alitupatia chief officer wa health. Abdurrahman alipatiwa health. Abdurrahman alikuwa na pesa mingi sana kwa hiyo sekta yenye alikuwa. Hakuna kitu alisaidia jamii.
Jina naitwa Faisal Hassan, kiongozi ya hii jamii. Tumekutana hapa kama jamii ya Garre kukanusha maneno ambaye imesemekana jana. Wale jana mlioona huko walikuwa viongozi wetu na ni watu wetu ya jamii. Ile maneno ambayo walipeleka huko jana ni mambo ya watu chache, watu 4 5 ambayo tunawajua na ni uboroka. Wanajaribu kuchafua jina ya community na agenda ya Abdurrahman. Miezi 3 iliyopita walikuwa wapi? Wako wanaongea mambo ya Abdurrahman. Abdurrahman mambo yake iko na serikali, iko nafuata sheria. Sisi hata leo tukiongea uzuri Abdurrahman hatuwezi saidia Abdurrahman na kitu yoyote. Ile jambo muhimu zaidi, wanapaka matope kwa mtu ambaye matope hayapakiki.
Sawa sawa.
Ya tatu, walisema kuna watu ambaye walienda rally, ambaye mimi nikiongozwa na Mheshimiwa Yarrow na viongozi wengine. Tuko na haki ya kukua kwa rally ya Kayole usiku, mchana, bila kupimiwa pressure yote. Kama mbeleni tulikuwa tunaomba watu ruhusa ndo tuende pahali, ole wenyu, hakuna kuomba ruhusa tena. Jamii inaongozwa na Mheshimiwa Yarrow, ambaye Mheshimiwa Yarrow ndo kama community spokesman. Yeye ni kiongozi wetu na kiongozi anapewa heshima yake, ambaye alikuwa upande wa opposition walikuwa wanafurahia. Leo Yarrow amekuja kwa serikali, wanasikia uchungu kwa sababu Yarrow alitoka asubuhi na mapema mchana. Si kama hao ambaye usiku wanapigia Kayole simu na message, mchana wanajaribu kuongea mambo mengine. Na soon tutawataja nje. Ya mwisho, sisi kama jamii tuko pamoja, hakuna shida ya jamii ya Garre. Jamii ya Garre itafanya kazi na jamii yote Isiolo, na tumezoea kujenga serikali na tujawahi kuwa opposition, hatutawahi kuwa opposition usiku na mchana.